Naitwa Mwalimu Abel Ntabagi. Mimi ni mwalimu wa somo la Computer Science na pia mkuu wa idara ya ICT hapa shuleni au TEHAMA kwa ujumla. Babro tunatoa masomo ya Computer Science kuanzia Form 1 mpaka Form 6. Kwa Form 6 tuna mikondo miwili. Tuna wale wanaofanya combination au tahasusi inaitwa PMC with physics, computer science and mathematics, advanced mathematics. Alafu tuna wale wanaofanya option. Hawa wanasoma ICS, Information and Computer Studies, but for advanced level. Hawa wa advanced level, Information and Computer Studies, wanafanya zile basic courses kama kusoma all office packages to the advanced level, maanake wanajifunza kwa level ya juu zaidi, lakini pia wanajifunza some other practical aspects kama multimedia courses. Kwa hiyo wanaweza wakadesign hizi short videos, wanaweza wakatengeneza apps ndogo ndogo ambazo zinafaa sana kwa matumizi ya mtandaoni na hasa kwa teknolojia ya sasa hivi inayohitaji uelewa mzuri wa mambo ya kompyuta. Na kwa upande wa computer science ambao sasa wanafanya combination, hawa ni watu ambao tunawaandaa kwa ajili ya further serious or professionals in engineering, telecom engineering, computer science engineers na designers mbalimbali ambao wanaweza wakaandika programs, wanaweza wakadesign apps, wanaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa kifupi ni kwamba mtu aliyemaliza PMC hata kabla ya kuajiriwa au kuendelea university tayari anao uwezo wa kufanya kitu binafsi. Anaweza kadesign website ambayo ni powerful, anaweza katengeneza web driven database, anaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hata kabla hajaenda university tayari ana qualify na anaweza akafanya kitu kwa ajili yake na kwa ajili ya jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi tunaandaa watu ambao wanaendana na hali halisi. Na ukiangalia unaweza ukaona namna ambavyo hata serikali imeona hili na kuanzisha hii combination inaitwa PMC. Kwa bahati mbaya sana shule za serikali zimechelewa kidogo kuanzisha huu mfumo. Serikali imeruhusu au imeanzisha wakati taasisi binafsi kama ya kwetu hii tayari tuko equipped. Tumekuwa tukifundisha computer science kama optional, lakini sasa computer science inafundishwa sehemu ya combination ambapo kijana anayemaliza ana qualify kuweza actually kusoma combinations mbalimbali ambapo ana background nzuri sana kwenye technology. Kwa hiyo teknolojia inayohusu computers au information technology in general anakuwa yuko vizuri sana. Nitoe mfano kama mafanikio ambayo mpaka sasa hivi tumeweza kuyafikia ni pamoja na in 2021 tuliweza kupata mwanafunzi wa kike namba 1 kwenye somo la computer science ambaye alizawadiwa kwenye tukio lililofanyika University of Dar es Salaam. It was this May, kama tarehe 3 au 5 hivi mwezi Mei, katika ile International Day of Girls in Tehama or in ICT. Huyu mtoto alikuwa namba 1 kitaifa na ni mwanafunzi ambaye tumemfundisha. Kwa hiyo na mimi kama mwalimu wake obviously nilikuwepo. It was a big event na ni kuonyesha kwamba tunafanya vitu vikubwa hapa. Kama mlivyoona facilities zipo, professionals wapo. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote ambao wanafikiri wanahitaji kuwa equipped kusoma skills ambao ni game changer katika dunia ya sasa hivi, waje Babro, waje wasome PMC, waweze kuondoka na ujuzi ambao utawa expose na kuwawezesha kujua vitu vingi au kuendelea kusoma vizuri zaidi kwenye Field mbalimbali zinazohusiana na teknolojia. Kwa kifupi, PMC manake kuna physics pale, na kwa upande wa physics tuko vizuri. Nadhani mtaweza kuona physics laboratories na vifaa mbalimbali vya kimaabara au maabara yetu ya fizikia, chemistry kwa watu wanaotaka kuendelea na PMC. Alafu pia na kwa upande wa hesabu tuko vizuri. Utaona library yetu iko vizuri, ina vifaa, ina wataalamu. Tumekamilika kila idara. Kwa hiyo napenda niwahamasishe, niwaalike watu wote ambao mnadhani kwamba mnaweza mkasoma combination za kisasa. Tuzungumze tu kwamba kuna vitu vingine ni very traditional. Tumekuwa tukisoma hizi habari za PCM, PCB na vinginevyo. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuondoka na ujuzi unaoweza kwenda na wakati na kumwezesha binafsi bila kusubiri hata kupata degree au kuajiriwa, anaweza kaendelea kufanya vitu, basi ni vizuri akasoma PMC. Ni combination nzuri mpya ambayo inaendana na wakati.